E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na MWIJAKU. Tuko hapa na MWIJAKU. MWIJAKU bwana ameweza naye bwana kufunguka mambo mazito kwelikweli hapa. Nataka kwanza nikusogezee, kuna issue hii ya kina DIAMOND Platnumz bwana kutaka kupata ajali ya kifo walipokuwa kwenye lift. Naona hapa MWIJAKU bwana aliweza kulizungumzia hilo swala na inavyoonekana MWIJAKU alipinga, alikataa na akadai kwamba sio kweli, sio kweli, ni kwamba ile ajali walitengeneza kiki, ilikuwa ni kiki tu. Unaona bwana, anatengeneza kiki ya kunusurika kifo ili wa trendi mjini, unaona bwana. So nadhani hiyo video niliweza kukuletea kwa wale ambao hawajaweza kuiangalia, nitakuwekea mwishoni kwa hiki, nikusomee kwanza hiki ambacho kaweza kukiandika MWIJAKU au aliweza kukiandika MWIJAKU kuhusiana na ile issue, alafu kisha nitakuwekea hiyo video. MWIJAKU bwana alikuja na kusema kwamba kwenye ile story sasa ya kwamba kina DIAMOND Platnumz, JUX pamoja na timu zao walipopata gumzo, walipopata nini ile tunasema, walipopata sekeseke la lifti kutofunguka na DIAMOND Platnumz pamoja na JUX waliweza kufunguka kwamba da aisee, tumenusurika kifo bwana. Hewa ilianza kukosekana ndani ya lifti, lifti imegoma kufunguka. Unaona bwana, isingekuwa Baba Levo kufanya jitihada, Juma JUX anadai kwamba da sijui ingekuwaje. Baba Levo anamshukuru sana kwa kuwapambania. MWIJAKU akaja akasema kwamba wasanii wa Bongo ni wapumbavu mno, mnatengeneza kiki ya kunusurika kifo cha kwenye lift huku mkiwa mnarekodiana. Pumbavu kabisa, mnakijua kifo nyie, nyau nyie. Anasema weka alama ya nyota 5 kwa manyumbu walionasa. Anasema poor content, poor kabisa. Akajitagi pale MWIJAKU Maokoto, MWIJAKU Maokoto. So hapa MWIJAKU anasema kwamba ni walitengeneza kiki, haiwezekani wanusurike kifo alafu waanze kurekodiana. Akaja akasema kama umpendi MWIJAKU gonga like hapa, kuna like kama 500 hivi. Kwa sababu kwamba wewe jamaa kichwani mwako kuna kinyesi kingi sana, fanya tu wakupeleke moyo ukachekiwe. Yakaja akasema inaonyesha kabisa unawafuatilia sana kuliko hata maisha yako. Kwa sababu kwamba msomi muda wote unaomba pesa mpaka msibani. Kwa sababu kwamba mpumbavu ni wewe unayeshobokea wanaume wenzio, shenzi kabisa. Kwa sababu kwamba ambie na wako watengeneze kama ni rahisi. Yakaja akasema MWIJAKU leo umeongea pointi kubwa sana, maana kila siku huwa wanaropoka. Yakaja akasema kiki ni kiki ya kifo tena jamani ka, kwamba kiki ya kifo tena jamani ka. Anasema kama ni kweli wamewezaje ise. Anasema ila sidhani kama ni kiki, maana kifo sio kitu cha kutania ise. Kwa sababu kwamba hivi kuna mtu anaweza kujiombea kifo kabisa. We MWIJAKU, mbona kama unakuwa chawa mjinga mjinga, ujitambui hata kidogo. Kwa sababu kwamba we jamaa, kuna wakati unaongea vitu vya maana, ila kuna wakati unakuwa kama mpumbavu hivi. Anasema kwamba akifanya kitu Mondi kwamba unasema ni kiki. Anasema acha ujinga bwana, alafu mbona yeye hata kuongelei. Anasema kwamba ila wewe kila kukicha unamuongelea tu mpaka unaboa. Kwa sababu kwamba acha ujinga wewe, watu wanaweza kutania kifo. Akaja akasema kwamba uwape watoto wako. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba asante MWIJAKU, nimekuelewa. Tuangalie jamani hapo video.
Thank you.
Nataka service.
The elevator has gone out of service. Please press the service key and
Mambo haya.
Sasa elevator imeisha service.
Nipe mpango ipi?
The elevator has gone out of service.
The elevator has gone out of service.
The elevator. Thank you.
Kwa nani anajua mambo ya mjengo aje ndugu yangu? Kwa sababu hadi hapa sasa hivi inaonekana tuko chini hapa. Imeshuka chini zaidi.
Exit the elevator. Thank you.
Basement. Wapigeni simu watu wa nje kwa waambie wale watu. Sasa Flex Sasa nipigia mimi niko ndani.
Please press the service key and Thank you.
Nimenasa kwenye lift kuomba msaada.
Gone out of service.
Tumenasa kwenye lift, naomba msaada.
Exit the elevator.
Kijoto nakisikia sasa kinaanza kuja kwamba ninakufa bila hewa
Tumenasa
Has gone out of service.
humu.
Kwa ujenge kwa mbaya nini?
Ndani ya elevator.
Ingekuwa tuko floor ya 6 tumepanda hivyo tunataka tushuke. Lazima mama. Ilikuwa inarudi.
Sasa floor mwambie ile.
Pande yale mnashindwa kufungua mlango.
Yaani hapo zimeshaje.
Mmeniangusha sana.
Press the service key and exit the elevator. Thank you.
Hamna hapo inataka ranki.
Alafu asikia kuna simu. Hizo simu au ndo mtu hayupo.
Tushabonyeza zote. Huu mlio hawajawahi kusikia, wao kama kawaida.
Thank you.
Ah bana ndo Afrika huko mambo emergency kama hii ndugu yangu jamaa inabidi ije faster.
Service key and
Mtaalamu mpaka aje hapa mwanangu na laptop mpaka kesho hii. Sasa sijajua ndege.
Has gone out of service. Please press the service key and exit the elevator. Thank you.
Emergency number hizo hapo.
Watu nje vipi?
Namba emergency hii hapa mnatakiwa mpige.
Wanasogea.
The elevator has gone out of service. Please press the service key and exit the elevator. Thank you. The elevator has gone out of service.
Kijoto hichi. Sasa lazima tupate hela jamani.
Service key and exit the elevator. Thank you.
Sasa tutajaribu ya nani tutakufa mwamona.
The elevator has gone out of service.
Ngoja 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 ngoja. Sio nguvu akili jamani. Hao jamaa kwa wanasemaje pole?
The elevator has gone out of service.
Inafunguka?
Please press the service key and exit the elevator.
Itafunguka muda gani sasa?
Thank you. The elevator has gone out of service. Please press the service key and exit the elevator.
Simu yangu Mambo
Service key and exit the elevator.
Network mwenyewe nimepiga hapa nje.
The elevator has gone out of service.
Nataka kushuti muda huu.
Please press
Jamaa vipi tena? Yuko mtu kweli?
Yuko mtu.
has gone out of service. Please press the service
Shida ipo kwa sababu haijafunguka bado.
Dada.
The elevator has gone out of service. Please press the service key and
Nzima kabisa.
Alafu inapanda yenyewe.
Ah, ipande wapi tena?
Fungulie tutoke. Basi pandeni imeenda.
Mani mlango.
Jamaa anaweza kufungua kweli ndugu yangu?
Oya bro, vipi huko?
The elevator has gone out of service.
Kama kaweza kuiwasha basi yule anataalamu nayo.
The elevator.
Ameweza kuizima hivyo tap, anajua mwenyewe yakizima kiwasha na inajirenew.
The elevator has gone out of service. Please press the service key and exit the elevator. Thank you. The elevator has gone out of service. Please press the service key and exit the elevator. Thank you. The elevator has gone out of service. Please press the service key and exit the elevator. Thank you.
Mnazungumzaje?
The elevator has gone out
Bwana ukuaji lazima
Bora location za baharini.
of the elevator. Thank you.
Namba moja kwenye
Msingi hadi hatua ya mwisho.
The elevator has gone out.
Situation inakuwa mbaya sasa.
The elevator
Bwana bro, anasemaje jamaa?
Tajiri.
Kuna joto sasa humu.
Kuna joto huko, watu wengi vipi huko? Oya,
The elevator has gone out of service.
oya fundi.
Please press the service key and exit the elevator. Thank you. The elevator has gone out of service.
Oya.
Please press the service key and exit the elevator.
Kuna mtandao ndani?
Thank you. The elevator has gone out of service.
Hamna mtu hapo?
Please press the service key and exit the elevator. Thank you.
Kwanza hapo ni wapi leo? Ni chini au wapi? Chini kabisa.
The elevator has gone out of service. Please press the service key and exit the elevator.
Eh.
Thank you.
Anasema mbona ifunguki?
The elevator has gone out of service. Please press the service the elevator.
Oya, fundi uko wapi?
Thank you.
Oya,
Elevator has gone out of service.
Fundi mwenyewe uko wapi?
Press the service key and exit the elevator.
Huku Ishaanza kuwa huku, watu hawezi kuhema.
Anaenda wapi?
Kuna joto, hamna upepo huku.
Iwashe basi.
Please press the service key and exit the elevator.
Yeah, kawasha.
The elevator has gone out of service. Please press the service key and exit the elevator. Thank you. And exit the elevator. Thank you.
Haiti.
The elevator has gone out of service.
Waambie washe mwanangu, kuna joto sana. Washe AC, waambie washe. Waambie washe umeme hapo AC kaka. Kuna joto sana. Eh.
Ehe.
Hewa inaisha mwanangu, kufanya hivi.
Tusubiri vipi? Hewa hamna humu.
Mtu hata hewa hii.
Wewe panda juu tena tufungue.
Inashuka chini pale kwenye level yake ili ifunguke.
Fanya kuifungua. Haipandi hiyo.
Eh, usipeleke juu ndugu yangu.
Haipandi tena.
Usipeleke juu.